Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz na ZUCHU. Jana bwana ZUCHU aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram picha moja hivi makini safi sana. Wanasema picha za kwenda hizi. Diamond Platnumz akiwa amemshika ZUCHU. Na ZUCHU bwana bikini yake inaonekana. So watu pia hii kitu waliweza kumshambulia sana. Nikaona Romy Jons amesema astaghfirullah. Nikaona nani Uncle Shamte akaja akasema kwamba ZUCHU kweli wewe ni innocent, kwamba ZUCHU ni mtu ambaye hana hatia. Lakini vile vile nikaona Diamond Platnumz amekuja kucomment kwa kuweka emoji za kuondoka. Ni kama mtu kanatembea hivi kanatoka eneo la tukio. ZUCHU akaja akacheka kweli kweli na yeye akakimbia. Unaona bwana. So kiukweli watu inawezekana wakawa wanafanya tu hivyo kupush kazi zao, lakini kuna wengine ambao wanaenda wanasema kabisa bwana, hapa haijifiche kitu, hawa watu lazima wanakuichi kuichi. Tuko hapa na Juma Lokole, mpambe wao, mtu ambaye anampenda Diamond Platnumz, anampenda pia na ZUCHU, wanapendana kweli. Na hapa bwana naye ameweza kuposti hizo picha alafu nakuja na kuwazungumzia hawa watu, ambapo amekuja na kuposti alafu na kusema kwamba vijana wangu mashallah, vijana wangu mashallah, kuweka emoji za makopakopa. Sema kwamba nyuso zao zina bashasha ya kutosha kabisa, nyuso zao zina bashasha ya kutosha kabisa. Anasema raha ya mahaba muendane bwana. Sema sasa hapa Juma Lokole ndo aga anakuja kukosea, kwa sababu kuna watu ambao inasemekana walikuwa waendane na Diamond Platnumz kama Zari the Boss Lady, kwamba bwana umri wake ulikuwa ni mkubwa. So huyu hapa Juma Lokole anasema raha ya mahaba muendane bwana. Anasema niko pale nimekaa nasoma comment, ukinuna njoo tupigane, muda ninao wa kutosha. Lakini vile vile Juma Lokole hapa watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema anamsema HARMONIZE pamoja na Kajala Masanja kwa sababu watu wanajua umri wa Kajala ni mkubwa kuliko HARMONIZE. Kajala na miaka 37, HARMONIZE ana miaka 28, au sio? Kwa hiyo hapo kidogo inakuwa ni shida. Huyu hapa akaja akasema kwamba hao wanapendana ila hawana mvuto mitandaoni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba unaota hawana mvuto kwako, kwenda huko. Kwa sababu kama mimi nimeongea tu, sasa povu la nini jamani? Yeye ameongea tu, lakini watu wanaanza kutoka mapovu. Kwa sababu kwamba umeona hawana mvuto kweli, hata ZUCHU akivaa hapendezi, hana maji ya kupendeza kabisa. Kwa sababu kwamba Juma ukitoboa mbinguni, anasema niko hapa niite mbwa. Huyu akaja akasema kwamba mimi aniite jibwa, mnafiki sana huyu kaka, simtaki. Huyu akaja akasema kwamba upande wa pili kule kuna mtu na shangazi yake eti wanaita mapenzi na wao. Unaona bwana, kwamba mtu na shangazi yake alafu na wao wanasema tuko in love. Mwingine akaja akasema kwamba sasa wale ndio wanavutia sasa kuliko hawa ambao unawaona wewe wako in love. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kwenye chupi hapo akiweka emoji za kuziba macho na kujiweka na kuweka emoji za kujiuliza. Anasema kesho tuna kazi ngumu sana mbele ya Allah. Unaona bwana kwamba kuvaa Zuhura kuvaa hivyo wakati nguo ya ndani inaonekana. So anasema kwamba kesho tuna kazi kubwa sana mbele ya Allah. Utakapokuwa unasomewa hukumu yako, sijui utamueleza nini Allah. Mwingine anasema kwamba yani miaka miwili tabia da, yani miaka miwili tabia da. Kwa mara ya kwanza naona Diamond Platnumz amerudisha furaha yake yenye alikuwa nayo kwa Wema Sepetu. Hapa katikati hakuwa na nuru kabisa. Watu tumekuwa Instagram tangu mwaka 2019 tunaelewa haya mambo. Hiyo anasema kwamba Diamond Platnumz kwa sasa amerudisha furaha yake ambayo alikuwa nayo kwa Wema Sepetu. Lakini hapo katikati alipokuwa na Zari the Boss Lady, alipokuwa na Wema Sepetu, alipokuwa na watu wengine wengine akina Pendo akina nani, alikuwa hana nuru na furaha. Lakini sasa hivi amerudisha furaha yake ambayo alikuwa nayo kipindi yuko na Wema Sepetu. Yeye akaja akasema, we mbona mchokozi hivyo?
Huyu akaja akasema kwamba mbona ni ukweli, mimi nilianza kumfollow Diamond Platnumz akiwa na followers 500 na hizo drama zote nazijua. Huyu akaja akasema we ni mkongwe basi. Anasema kwamba hebu nihadithie kipindi cha yule bikizee. Huyu akaja akasema kwamba alimnyang'anya Wema Sepetu Diamond Platnumz, akamdanganya eti ni project, kumbe wanakulana. Hamisa naye akaja akafanya the same. Afadhali Tanasha Donna Oketch ndo hakumnyang'anya mtu. Akaja pia akasema kwamba nikiwa form 1 nilikuwa na smartphone. Sema my father is rich. Babake ni Don huyo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba bora yako bwana, your father is rich. Yakaja akasema Allah, kumbe ilikuwa ni mitego tu. Diamond Platnumz akafika mbinguni. Atafika mbinguni, hiyo dudu yake imechoka. Okay. Mwingine kwamba anapendezana bwana Mwaya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba bado najiwazia huo mkono wa Diamond Platnumz hapo mbele ya Zuhura umefuata nini jamani? Huyu akaja akasema kwamba hiyo chupi ya Kichina kabisa. Kwa sababu kwamba sio kwa ubaya tu, mbona Diamond Platnumz haposti alafu enzi za wakina Tanasha alikuwa na waposti, hii imekaaje jamani? Huyu akaja akasema cause anasema kwamba other than being lovers ni msanii wake, so if he keeps posting her itaonekana kama anampa promo kushinda wenzie. That is, anasema kwamba hapa ishaanza leta maneno, kwamba already hapa ishaanza kuleta maneno anaonekana kila mahali. Jack shamposti. Akaja akasema kwamba hata hivyo ni kweli kabisa anapata promo zaidi. Akaja akasema kwamba uongo bwana, Zuhura anajituma sana kwenye sanaa yake na inabidi na anabidii sana na sanaa yake. Anasema kwamba and her team is very creative the way they come up with new ways to promote and hype her project. Anasema you can't take that away from them. Kuna nyimbo za Zuchu hata Simba huwa haposti lakini zinatembea sana. Okay. Comment yako hapo chini na pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.